Tulivyokwenda tulikuwa tunawapigia biriani ya kwenye tanuri la moto. Tumesema kwamba hawa hapa kwenye katikati ya uwanja kwenda kule ndio tuwe tunawafuata. Ndio maana walikuwa hawaji ya kwanza.
Ibada ya kwanza ilikuwa
Walivyokuja wamepata goli la mkokonokwa. Yaani beki kakosea, papa papa mpapatue, umeipata karibu, umepiga. Wakaanza shida. Kwa hiyo Simba sasa akaanza kufunguka. Kumbe tupo kwenye ukweli. Ukaona tunawaplace. Haikufika muda mwingi tukafanya chuma, tukafanya tena chuma.
Chuma. Leonel Ateba, Leonel Ateba Messi.
Yule mwamuzi wa kule kulia kule line 2 angekuwa mkweli leo tungefanya mabalaa mazito sana. Ilikuwa kila tunavyotengeneza mashambulizi yule offside. Ndio maana hata goli la Barua alichokifanya alitakiwa atoe pasi, na angekosa ile tungemlaumu wote. Mchoyo atoe kabisa mtu hivi, lakini akaona yule kule mzuguyugu yule anaweza kufanya hivi, hii nafanya mwenyewe, naweka pale anapotagia tetele.
Kuna yule mchawi yule.
Na kweli akaweka pale anapotagia tetele. Tetele si anajificha akitaga ili usione mayai yake. Ina maana kwenye ile nyavu ukifanya hivi, ukija hivi hapa kwenye V hapa chini hapa, akaiweka pale vizuri tu.
Kwenye kona.
Kawaida zamani alikuwa akipiga kama zile zinapaa, lakini akaiweka pale, kaiplace kabisa, katumia kipimo cha rula kama kapima na tepu vile.
Chuma ndani. Lakini leo
Wa.
mwamuzi kashindwa cha kufanya.
Basi kipa tukamsikia ama nyavu zinacheza, anashangaa. Hii ndo Simba
Bwana, mtazamo wako sasa kuelekea huko kombe linaweza likaja Tanzania hapa kwa
tunachukua. Tufanye nini sasa? Tuna kikosi kikubwa cha hela nyingi, lakini wachezaji wenye uwezo. Wewe unamuona sasa hivi wanamuita Debora. Nakuuliza, wanamuita Debora kwa sababu hawamwiti Debora kwa sababu mwanaume piga mpira wa kiume, anapiga mpira wa Ulaya.
Na shughuli anayoonyesha kweli kweli.
Yule tunatakiwa tumwite Diblo Hernandez Pires Mavambo.
Imeisha hiyo. Bwana, basi sawa.
Tuko
Juma ngapi, tarehe 26 mnacheza na Azam eh? Salamu zenu mnazituma hizi au hasira za huku zinaendelea?
tunakwenda huko Zanzibar. Tunakwenda Zanzibar, watu wenye Simba yao wako Zanzibar. Zanzibar ndo watu wenye Simba yao wako kule. Kwa hiyo tunakwenda Zanzibar kule. Balaa. Tunakwenda Zanzibar kwenye watu wa timu kwenye Simba yetu.
Waonyeshe watu kwamba Simba ipo huku.
Kuwaonyesha wanajua wale wamekimbilia kule machinjioni, tanuri dogo lile la moto.
Na hawakujaza. Leo ni salamu tu.
Hizi ni salamu. Kwa hiyo wametupeleka kule, basi kule ndio tulipopataka, kwa sababu Peti kule kule sasa hivi kapata mke Zanzibar.
Ni kweli.
Kapata mke Zanzibar?
Ana mke.
Na sana mwasi ya pembe.
Pondu.
Mwasi bie pondu mwanamke ya Kizanzibari yuko Mwarabu.
Pondu, Pondu. Mwarabu. Nywele mpaka kiunoni.
Na nimemwambia hata
Nywele mpaka wapi? Hivyo kiunoni au mpaka kwenye makalio?
hapa hapa.
Kwenye maboga.
Alafu jinsi
Au jini la bahari.
We hatari nzuri.
niko namwambia
Mimi nimemuona nimechanganyikiwa. Juzi si nilikuwa na kwenye matawi kule Pemba, nikaenda Zanzibar, nikatoka nimerudi.
alimwona mke wangu.
Huyu alinipigia simu, nimekuona uko wapi?
Kwa sababu mwanamke
Akaja kaja naye kwenye gari. Hapo kule anapewa gari, sijui anaitoa.
Kakutambulisha.
Umenunua ile gari?
ya kwake
Wacha hujaoa kanju yangu Kwangu pakavu.
ya mke wangu. Kwanza anao aibu. Asalamu alaykum.
Muda wote. Hatari.
Ewe.
Nikabu ukamwambia vua MZARAMO akuone. Maana alikuwa anavaa kaweka kininja ile nikabu.
Nimeoa mke na bado anafunika macho.
Nikabu unasemaje ile anafunika? Unasemaje Kikongomani?
Ile tunasema sijui ile nikabu, nikabu bilamba, bilamba ya basi ya Pemba.
Ile iko kwa nikabu hujui. Ile ya kuweka ninja ile, ile ya kuli. Kavaa akasema naomba huyu rafiki yangu asije akapotea, akagafirika.
Bilamba. Siku nyingine hii.
We mzuri, anaweza kufika akakulilia kilio. Na MZARAMO ana maneno mengi sana.
Uweze kuchomoa.
Ni kweli.
Anaweza kukupimia uongo wa saizi yako kama kaweka tepu ta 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 ta, ukakubali, kumbe wa ndugu yake, baadaye ng'ombe watakufa.
Nani?
Sisi kwenye Simba wote, huyu hata kama katokea Kongomani memzaramu, lakini wenye Simba wote nguvu moja, ni ndugu. Sasa tuna miko yetu.
Ni kweli.
Kama rais, mimi nitachukua pondu yake huyu kule, ng'ombe wanakufa, na ili wasife lazima tukachinje kukunja chama.
Wanakufa.
Unamjua kukunja chama? Yule mwenye minywele, manyoya yamekuja mbele yale, kama yanapeperukia mbele hayaendi vile. Na yule sasa hivi gharama bandani ukimkuta kumpata mpaka 80,000 laki.
Kunaona
Sasa kwa nini tufanye hivyo? Kwa hiyo lazima tuambie, akamwambia toa hii nikabu, MZARAMO wa Simba huyu ndugu yangu akuone. Akatoa akamuona, nikamwambia ndugu yangu umempata wapi?
Alisimia.
Mimi pale pale nikasikia lugu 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 lugu, kichwa kinafanya lugu lugu.
Alisimia. Alisimia.
Hi, Nikadondoka bwana.
Ehe.
Huyu kakaka waita watu nisaidieni ndugu yangu, wakanipeleka sehemu kwenye AC inuka, namwambia niko wapi?
Mke wangu. Mke wangu Mwasinaga moko.
Bwana umepata.
Kwanza yule mtoto anaongea na familia ya Dr. Mwinyi, ndio ndugu zake. Na nilimwambia hata ukiwatenga ndugu zangu sawa, ila moyo wako unabaki kwangu, niko tayari.
Ah, okay.
Au si?
Tenga ndugu yangu, wazazi wangu, mimi niko tayari. Mtoto ana aibu.